Yes bana, mara baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli kutamatika, wekundu wa Msimbazi wakiambulia sare ya bila kufungana na Al Ahli Tripoli ambao walikuwa nyumbani. Maajabu, mashabiki ambao walijitokeza uwanjani ambao uwanja ulikuwa umefurika. Baada ya mchezo kutamatika, wachezaji wa Simba imebidi watolewe kwa ulinzi mkali, lakini huku wengine wakipigwa na chupa, wakirushiwa mishumaa mingine uwanjani. Lakini pia mchezaji mmoja Aishi Salum Manula ameumia kwa kipigo cha polisi na imebidi aanze kupewa matibabu na daktari wa timu. Kwa hiyo basi, baada ya mchezo kutamatika, mechi haijaenda vyema zaidi kwa Al Ahli Tripoli kwa sababu haina mchezo ambao walikuwa wanatarajia kutoka kwa Simba Sports Club. Maybe walikuwa wanajua kwamba mchezo huu ukitamatika wataondoka na ushindi, lakini mechi imekwenda ndivyo isivyo kwa upande wao. Wamepokea mechi ambayo imetoa sare bila kufungana. Baada ya hapo, mashabiki kwa hasira kali wameamua kuwashambulia wachezaji wa Simba Sports Club, ikabidi wakimbilie vyumba kwa maana changing room, ili waweze kunusuru afya zao kutokana kwamba hali haikuwa shwari tena uwanjani. Hakuna mwendeleo kuendelea kupiga stori. Hii ni kawaida, Waarabu wamekuwa na taratibu ama wamekuwa na desturi ya kuchapa timu pinzani inapokuwa mechi haijaenda kama vile ambavyo wao walikuwa wanatarajia. Labda waliamini Simba ni timu ndogo ambayo wanaweza wakaifunga kwa idadi kubwa mabao ambayo wao walikuwa wanatarajia kuwaona, lakini surprise ambayo wamekutana nayo ni ngumu. Wameshindwa kina Mabururu kupata nafasi yoyote, lakini haikuwa vyema baada ya wachezaji hao kuwachapa fimbo pasipokuwa na sababu zozote za msingi kuwaumiza wachezaji wa Simba Sports Club. Yes bana, mara baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli kutamatika, wekundu wa Msimbazi wakiambulia sare ya bila kufungana na Al Ahli Tripoli ambao walikuwa nyumbani. Maajabu, mashabiki ambao walijitokeza uwanjani ambao uwanja ulikuwa umefurika. Baada ya mchezo kutamatika, wachezaji wa Simba imebidi watolewe kwa ulinzi mkali, lakini huku wengine wakipigwa na chupa, wakirushiwa mishumaa mingine uwanjani. Lakini pia mchezaji mmoja Aishi Salum Manula ameumia kwa kipigo cha polisi na imebidi aanze kupewa matibabu na daktari wa timu. Kwa hiyo basi, baada ya mchezo kutamatika, mechi haijaenda vyema zaidi kwa Al Ahli Tripoli kwa sababu haina mchezo ambao walikuwa wanatarajia kutoka kwa Simba Sports Club. Maybe walikuwa wanajua kwamba mchezo huu ukitamatika wataondoka na ushindi, lakini mechi